CCM safi! Kondoa mpo? Mbona mmepoa poa hivi kidogo? Mnazidiwa na Kongwa? Si haiwezekani eh? Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti Taifa, Mheshimiwa Mneki, mwenyekiti wetu wa mkoa, waneki wote ambao tuko hapa na viongozi wote kwa ujumla, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niseme kidogo tu kwa sababu dakika ni chache kuhusiana na mbunge wetu ambaye ametukusanya hapa. Kwanza, kwa niaba ya wabunge wote wa mkoa wa Dodoma tunashukuru sana dada yetu Ashatu kwa kuandaa, kwa kushirikiana na kamati ya siasa kuandaa hafla hii kubwa, lakini kipekee kumuita na kumwalika makamu wa mwenyekiti taifa aweze kuhudhuria pamoja nasi leo. Umefanya jambo la maana kubwa sana, na kama mlivyosikia, makamu wa mwenyekiti hajaenda katika jimbo lolote la mkoa wa Dodoma, ameanzia hapa kwenu. Si heshima kubwa sana? Si ni heshima hiyo? Kabisa kabisa. Pale Kongo anapita kila siku, anaenda Dar es Salaam, anarudi, lakini hajaja kwa mkutano wowote wala hajasimama, hata maji hajanywa, lakini kaanzia Kondoa. Baadaye nitamuuliza mzee Kimbisa siri ya Kondoa ni nini? Maana rafiki zangu wengi wakija Dodoma wanauliza, bwana kuja Dodoma huko? Naambia karibu sana. Hivi kutoka Dodoma mpaka Kondoa umbali gani? Namwambia kwa nini unauliza Kondoa? Mbona unauliza Dodoma hadi Mpwapwa au Bahi? Wanang'ang'ania wanataka kujua Kondoa ni mbali kiasi gani. Majibu yake si mnayajua? Kwa hiyo nampongeza sana mbunge wetu na ninyi wananchi na uongozi mzima chini ya mkuu wetu wa wilaya, mkurugenzi na wengine wote watendaji wetu kwa kazi nzuri ambayo imekuwa ikifanyika. Hebu tazama miaka mitatu tu kitabu hiki na uzito wake. Ikifika miaka mitano si shughuli. Na sisi wenzake bungeni tunashuhudia leo kwamba ni dada mwema, anashirikiana sana na sisi wenzake, anashirikiana na serikali. Ndio maana Mheshimiwa Rais akamuona akamuongezea tena shughuli nyingine ya uwaziri. Tuzidi kumuombea. Viwanda na biashara si mchezo, ni pazito, panataka dua. Kweli sio kweli? Kwa hiyo tumuombee dua. Lakini la mwisho, kwa sababu ya muda, na wajua ndugu zangu wa Kondoa, hasa Kondoa vijijini, ikifika 2025 inaanza kasheshe hapa, hakuna cha kamsese wala nini, mnageuka kuwa wajumbe, na wajumbe walishaitwa noma. Sasa na sisi tusiende kuwa wajumbe noma jamani. Taratibu tunawakabidhi dada yetu huyu, kama mnavyoendelea naye vizuri, mshirikiane kwa pamoja. Mwisho kabisa, na mimi kwa niaba ya waheshimiwa wabunge wote tunakuomba Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti Taifa, na maombi yetu yapitie kwa mwenyekiti wetu wa mkoa, utupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa yote ambayo yanafanyika mema kwa ajili ya nchi yetu. Tuko naye mguu kwa mguu, hatua kwa hatua. Safari ni njema na hakika tutafika salama 25 na hata zaidi ya 25. CCM oye! CCM.
Chama chetu tukwepe kabisa kugombana, tukwepe kutungiana fitina. Najua madiwani hapo mnafitiniana huko, tukwepe kabisa, ndio inayotufanya turudi nyuma. Chama bado ni bomba, chama kiko safi, lakini unakuta kuna vifitna. Diwani kama ufanyi kazi, mwenzako anataka kuja kuchukua udiwani wako, mpishe, fanya kazi. Chama chetu kinataka ufanye nini? Kazi. Kwa hiyo usione mtu ananyemelea nafasi yako kaanza kujuta. Chama chetu, naomba ninukuu, chama chetu ni chama cha kila mmoja wetu. CCM oye! Lakini la pili, uzalendo. Na katika uzalendo, makamu mwenyekiti, naomba niseme maneno ya mzee Kimiti, ta te ti to tu. Yaani ta, tangaza nchi yako wakati wote. Acha kuidhurumu, kuisema vibaya nchi yako. Kuna wengine wanaona sifa kusema sisi ni wezi, sisi ni...
Tangaza nchi yako. Kila usemalo Mwenyezi Mungu analichukua na analibambika. Ya pili, tetea nchi yako popote pale. Acheni kuisema vibaya hadharani. Na hii naisema makamu mwenyekiti, hata kwenye chama. Wako wana CCM wanakisema chama hadharani. Kwenye vikao semeni, lakini hadharani kaa kimya. Akisema sema nimekusikia. Sio hiki ni chama bingwa. T, timiza wajibu wako. Na toa ushauri siku zote. Lakini kubwa kuliko zote, wanachama wa Chama cha Mapinduzi ni tu tubu, omba radhi pale unapokosea. Wengi tunafanya makosa, hatutaki kuomba radhi. Sio kwamba wewe ni mtu wa ajabu. Unapokosea samahani, jamani, kumradhi, nilikosea, nilijikwaa, naomba mnisamehe. Hii ndio utu. Mwisho, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti aligusia mneki swala la bandari. Mimi niruhusu tu nigusie. Niliteuliwa na Mheshimiwa Rais Kikwete kuchunguza bandari yetu. Na tulichokikuta pale isingewezekana bila kuleta mbia kuiendesha ile bandari, nchi yetu ikaendesha. Ili tuendeshe bandari, nyie juzi hapa mlikuwa mnalalamika tozo, uongo si kweli? Tozo imetolewa na Mama Samia. Tozo ikibaki ina maana tutumie hela zetu kuendesha ile bandari. Mabilioni mengi yanahitaji kuendesha bandari, ndio maana tumeingia kwenye ubia. Na akawaambia kwamba bandari imeuzwa, anawadanganya kwa sababu tunataka kumpa mbia huyu gate namba 1 hadi namba 7. Bandari ina gate 16. Magati 16, magati kuanzia namba 8 hadi 16 hayana mwekezaji, yanaendeshwa na TPA. Sasa hiyo imeuzwaje? Kwa hiyo msidanganyike mnapoongea nao hao, wasikilizeni, wanatafuta ajenda, wamekosa kwa kwenda, wana haha, wanahangaika, wanatapatapa, wameishiwa.